Alichokiandika Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram kimeshtua nyoyo na hisia za mashabiki mbalimbali wa penzi la Kajala pamoja na Harmonize. Siku za usoni alionekana, yani kila mtu, maanake ilikuwa yanasemwa ya chini chini, Kajala na Harmonize wameachana, kila mtu anafanya mazoezi kivyake, gym, haya na yale, hivi na hivi, kupitia vijembe vya hapa na pale, kupitia Instagram story ya kila mtu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala ameandika, mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa, nastahili kudharauliwa pia. Ameweka emoji ya kulia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex. Na ameandika I am ready. Ameandika I am ready. Namna gani vipi tena hapa? Okay, ameandika I am ready for the next. Hayo ni maneno ambayo ameandika Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukicheki kwenye upande wa comment hapa, waja wametiririka kwa wingi sana. Wengi wametiririka kwa wingi mno. Ukisema wengine bwana sisi tulijua haya mambo yana mwisho. Yuko Mr. Mwanya hapa kwambia ke ameweka emoji za kucheka, lakini Zuma Udako pia amesema nitalewa kwa ajili ya hii furaha. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanateseka kwa penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Labda ni kiki, sababu ujue wawili hawa pia walishavalishana mpaka pete, bonge moja pati. Lakini wengine pia wakasema Kajala hataki kubeba ujauzito wa Harmonize, yuko pale kwa ajili ya kula na kujigaragazi. Ni maneno ya waja hayo ambayo wanasema. Kuna kitu gani? Labda Harmonize amemsaliti bidada. Kuna vitu gani ambavyo Kajala alikuwa anavumilia humo ndani? Lakini kwa upande wa wale watu ambao kipindi kile walimwambia bwana Kajala huko unakorudi huko siko, watasemaje? Kwa mfano kama Juma Lokole, kuna mtu kama Juma Lokole. Lakini Mwijaku pia kwenye siku za usoni pia aliweza kuchomoa betri. Hiyo ni update ambayo nimekuletea kutoka RF Entertainment. Mimi ni mtu wako wa faida, naitwa Rafiki wa Faida. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida zaidi, ili uwe kwanza kupata habari na matukio kutoka hapa kwetu. Asante.